Hakuanza kuwachukua watoto, alianza kwa wanawake. Nyumba ya Mtume ndiyo nyumba ya pekee ilikuwa Jibrili akiteremka, nyumba ya Khadija. Mungu akamwambia, wawajadaka dhalan fahadaa, ulikuwa umepotea, tukakuongoza, tukakupa nguvu ya uongozi. Mtume alikuwa na dhiki sana, alikuwa na depression, alikuwa na anxiety, wahi haujatoka miezi 6, akiangalia Mungu ameniacha, sina nguvu nyingine. Akaambiwa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna, tukakuwasisha. Ulikuwa ni fukara fuke, fukara hali ya chini, lakini kwa sababu ya mali ya Khadija, Khadija akawa ndio mtu wa kwanza. Na hapa Mtume akatufundisha kwamba hatuwezi kujenga mujtama bila ya wanawake. Ukimwona kiongozi yoyote, jua nyuma kuna mwanamke. Na alhamdulillah, hapa tulipo utaona namna gani wanawake walipojaa, wanawake walipowatoa watoto wao. Sasa wanawake ndio wenye kujenga mujtama. Tuambia wanawake, kama mlivyojenga Uislamu, kama Mtume alivyowaweka mbele Waislamu akamweka Khadija, kamulat mina rijali kathir, walokamilika katika wanaume ni wengi, wa minan nisai arbaa, katika wanawake watukufu walofanya kazi ni wanne. Moja ni Khadija, wa pili ni Fatima. Fatima yule akazaa watoto, akamzaa Hasan na Hussein. Hussein watoto wake na watoto wa Hasan wote wakamalizika, akabakia mmoja peke yake, Ali Zainul Abidin As-Sajjad. Yule akazaa watoto wote wakaenea. Kisha Mtume akasema, inni tarikum fikum thaqalain kitabullahi wa itrati ahla baiti, mimi nimewatia mizito miwili, kitabu changu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati, na kisasi changu, ahla baiti. Angalia watu waliofanya kazi kama si Khadija. Khadija alifanya kazi kubwa sana kumpa nguvu Mtume. Na nyinyi wanawake wetu, nyinyi ndio wenye kuelewesha haya mambo. Leo Sheikh Muhammad amezungumza mambo, hakuna watu wa kubadilisha mujtamaa isipokuwa ni wanawake. Nitawapa kisa cha Ibn Ziyad. Huyu alikuwa ni mtu mwovu sana. Yazid alipotaka muondoa nguvu ya yuko Kufa, atafuta mtu, akaona kuna mtu isipokuwa ni Ibn Ziyad. Ibn Ziyad alipofika Iraqi, alipoona kwamba Muslim bin Aqil ni mtoto wa Aqil, Aqil ndugu yake Sayyidina Ali, watu wote wako chini ya bendera ya Muslim bin Aqil.
Niachilia yafanya. Pia nikiachilia itafanya hivyo.
Yule Ibn Ziyad hakufanya kitu, aliwaita wanawake tu, grupu za wanawake, maendeleo ya wanawake, maendeleo ya nani, maendeleo ya nani. Akawaita, akatoa pesa, kisha akawatisha, akawaambia, fahamuni waume zenu, mtakeni hela nyinyi, Ziyad akaanza kuua watu, wanawake wakabadilika, wakifika majumbani wanaambia wanaume, bwana, haiwezekani. Ghafla siku ya pili tu msimamo ushakuwa umebadilika, umekuwa ni msimamo wa Ibn Ziyad kumpinga Imam Hussein. Haya ni mambo taarikhi imetokea, na ukitaka kutengeneza mujtama, wewe tengeneza wanawake. Ukitengeza wanawake ushatengeneza umma. Na kuna shida moja tulionayo sisi wanaume, kuweka wanawake mbele kwa kila kitu, lakini hatuwasaidii wanawake katika malezi. Malezi ni kitu muhimu sana. Mtoto hulelewa na mume na mke, mkakaa pamoja kuja kulea pamoja, wanawake watapata nguvu. Mtume asema laibu saba, chezeni nao watoto miaka 7 ya kwanza, waadibu saba, na uwatie adabu miaka 7 ya pili. Ende kuswali, ende kufanya hivi, lakini asende kuswali, wewe baba waangalia Manchester, wewe mtoto ende akaswali, mwende pamoja mkaswali, wewe mswali pamoja. Kwa hivyo wanawake, mambo yaliyozungumzwa na balozi wetu hapa ni kwamba twenda kwenye awamu mbaya sana ikiwa hatutoitetea dini yetu, tukajaribu kuwafahamisha watu na misimamo yetu, watu wakawa watasimama na taalimu ya watoto ya dini, tutakosa mpaka watu wa kutusomea wakati tushakufa sisi, kwa sababu mambo huenda vibaya sana. Leo kuna khitwa mbalimbali, ukenda Saudia, ukenda Khalij, vikao namna hii kushaondolewa, hakuna tena, hakuna ruhusa mukafanya jambo lolote, hata ni darsa huwezi fanya. Waweza fanya Halloween, waweza kufanya kila aina ya uchafu, lakini viongozi mbalimbali wameshaambiwa. Mmoja ni yule aliyefariki juzi, Abubakar al-Mashhur, aliwekwa ndani haswa, kisha akaambiwa usifanye tena darasa. Ni Habib Omar bin Hafidhi kwa hendi tena. Kuna Habib Omar al-Jailani, huyu ni mwanachuoni ndio faqihi Makka, amekwenda Turki, ambiwa keti huko huko Turki, haruhusiwi tena kuingia. Haya ni mambo, ni khitwa za kuchukuliwa kwenye Khalij na kisha itaendelea kila mahali. Sisi tuna fursa ya kuendesha mambo yetu, tuna fursa ya kuwa na maskuli yetu, tuna fursa ya kudai mambo ambayo kwamba ya mila yetu.